Serikali kupitia hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge itafungua vituo vya huduma katika maeneo bunge yote 290 humu nchini. Katibu katika Wizara ya Utumishi wa Umma Amos Gathecha amesema lengo la hatua hiyo ni kurahisisha upatikanaji wa huduma za serikali kuambatana na ajenda yake ya kuweka huduma zake mtandaoni. Alisema haya jijini Nairobi wakati wa warsha ya siku moja ya maafisa wakuu wa vituo vya huduma.
We have several MPs now who are preparing either to renovate buildings that are in their constituencies, but some of them are also constructing the buildings, and we are encouraging many more to do that. We also want to talk to, we have started talking to the CDF headquarters so that they can allow that to be part of the development that MPs will be undertaking, because CDF funds are also restricted to areas that it can be applied. But we want now Huduma centers to be also part of what the CDF money can do. Yeah, because there's the need. The need is there. Yeah? We have seen the customer satisfaction has dropped. Our target is normally to have a satisfaction of 99, 92%. It has now dropped to 79%, and it is now becoming a major concern. And that is why we have to address that issue right now.